Mwenyekiti wa UWT wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja, Lucy John Mpembo, amewataka vijana wa maskani ya Mlimani Banda Kuu huko Nungwi kuweza kushikamana kwa ajili ya kupeana hamasa ya kuliletea jimbo la Nungwi kuwa na maendeleo ambayo yataendeleza amani iliyokuwepo hapa nchini. Hayo ameyasema wakati alipowatembelea vijana katika kutekeleza ahadi aliyoitoa wakati alipofanya ziara katika wilaya yake, ambapo aliwaahidi kuwapatia TV king'amuzi na dishi ili wasikae maskani na kuwaza mambo yasiyo na maana.
Viva vijana, viva!
Viva.
Aluta.
Continua.
Haya, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha hai kufika muda huu, kwa sababu kuna wengi sana ambao walitamani kuiona sana siku kama hii wameshindwa. Lakini pia nishukuru sana kwa uongozi na wote mliopo hapa mahali hapa, kwa sababu mmeacha shughuli zenu, mmefika hapa sasa hivi kwa jambo lililokuwa mbele yetu. Na pia niombe msamaha kwa kuchelewa kidogo, maana kutokana na hali ya hewa niliambiwa kwamba shughuli labda itakuwa haipo, lakini baadaye tena nimeshavua mavazi yangu, nipo sehemu yangu ya kazi, nikasikia bora tuende tukamalize. Kwa hiyo nikasema haya, chama masaa 24 tupo kazini, ukipigiwa simu hata usiku wa manane unaingia mzigoni. Nikatoka nikakimbia nikaja hapa. Mimi niwashukuru sana wote viongozi mliopo, lakini pia na wanachama wa maskani hii, na nizidi kuwaomba sana sana sana. Risala imeonyesha na waliotangulia mbele wameongea, nitayarudia, lakini mengi wameshamaliza kuyaongea. Ndugu zanguni, hichi kilichopatikana leo ni kidogo tu, tunasema ni cha kuanza, kwa sababu mliomba hichi tukasema wacha tuwasilishe. Niwaambie kitu kimoja, mimi huwa ninapenda sana vijana na wanawake. Sio kwamba wanaume wa baba siwapende, a. Wababa nawapenda sana kwa sababu wababa nao wanapokuwa nyuma wakinguruma mambo ndo yanaenda. Lakini mimi ninapenda sana kudili na vijana, watoto, wanawake. Nadhani wote mnajua mimi nina taasisi imeandikwa Mama Africa Children Care Association. Ile taasisi ni kwa ajili ya kusaidia watoto na wanawake na vijana. Na hivi nimefungua shule pale juu, wote mnajua. Ile shule sio kwamba nilifungua kwamba nifanye biashara ya shule. Kwenye shule hakuna faida, hakuna biashara ya faida. Ukijenga majengo kama yale ukalaza wageni kwa Nungwi ndo kuna faida. Lakini tumefanya yale ili kuwalea watoto wadogo wakue kwa elimu ninayoitaka mimi. Yaani elimu ambayo ya kimataifa. Ambapo mtoto atakayetoka pale aende akapambane na mtoto wa Kenya, wa Uganda na wa nchi yoyote na asimshinde. Na ndicho tunachokifanya. Hii yote ni kwa ajili ya watoto, vijana, wanawake. Usiku na mchana, watoto, vijana, wanawake, hivi vitu vipo kichwani mwangu. Kwa hiyo ni kuombeni tu vijana, kama tutashirikiana na tutakuwa pamoja bega kwa bega, tukafanya A to Z, kila kitu kinawezekana. Jimbo unaloliona lolote liko juu, basi ujue vijana wake wapo juu. Ukiona jimbo limelala, basi ujue vijana wamelala. Kwa hiyo ni kuombeni vijana. Kuna vijana wa nini wa hamasa, naona siku hizi siwaoni. Tuamke. Tuamke, hamasa Nungwi. Kama tulikuwa na mashaka mashaka kidogo, tulikuwa na hivi, tuweke sawa kila kitu, tuamke hamasa Nungwi. Jimbo lenye hamasa ndilo jimbo linalokuwa bora. Lakini niwaambieni kitu kimoja. Mnajua watu mnafanya masiara mnapokuwa wanasema sijui CCM hii CCM, sijui hawatupi hivi, sijui hatupati kula, sijui hatupati hivi. Jamani, sisi tunalia kula, lakini kuna watu wanalia amani usiku na mchana hawaipati. Na hakuna chama kitaweza kuweka amani hapa nchini isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Yaani hii amani mnayoiona sasa hivi tumekaa hapa hivi, hakuna chama chochote, asikudanganye mtu. Chama hichi kitakapoondoka madarakani, kwa sababu hichi hakitakubali, hichi kinaingia, panakuwa na vita, tena vita kubwa. Sasa vita ile itatufanya sisi hata muda ule wa kudai kwamba sukari hatujaletewa, Sijui chumvi hatujaletewa, tutakuwa hatuna. Tutakimbiana, wanaume wataenda huku, wanawake wataenda huku, fulani. Nafikiri mliokuwa 2000, mwaka 2000 kama sikosei, tulipowekwa hapa kama masaa 24 chini ya jeshi. Hamkuwepo eh? Basi ulizeni. Kule Tanga kule na nili huku Pemba, wanaume wote wapo Mombasa, walikimbilia Mombasa kama sasa. Shimoni kuna sehemu kunaitwa Shimoni. Mkienda pale mtawakuta washazaliana kule, wengine hata kurudi hawajarudi. Kidogo tu tulitikisa, kidogo tu tulikuwa tunabipu. Sasa tufikirie, tulibipu kama siku tatu tu nchi ilikuwa kwenye jeshi. Kama wale waliokuwepo wanakumbuka, mimi nilikuwepo. Tulikuwa tunakaa ndani tu. Tena kama hukununua chakula chako humo utajijua. Ukitoka nje unakula bakora. Ingeendelea mwezi mzima ingekuwaje? Ingeendelea mwaka mzima ingekuwaje? Tukiona haifai tujaribu kutizama nchi jirani Malawi. Malawi nao walicheza, walibipu. Wakatoa chama tawala, wakachukua chama chao. Walikaa miaka mingapi?
Aidha, mwenyekiti Lucy amewataka vijana hao kutotumika kama madaraja na kutowasikiliza wale ambao wasioitakia mema nchi kwa kuwarubuni.
Barabara zetu, viwanja vya ndege, tuendelee kuiweka CCM madarakani, iendelee kushika hatamu na hivi vitu vipatikane. Wasikudanganyeni hawa wanaokuambieni huko, oh sijui tukipata leo nchi itakuwa sijui kama wapi, waongo. Na vijana msitumike kama daraja, msitumike ovyo vijana. Tusidanganywe ovyo, kuwa na dira yako. Siku zote akija hapa mabomu wanaumia vijana. Sijui nini vijana, kwa nini muendelee kutumika? Msikubali kudanganyika. Tayari? Fanya mambo yako, tafuta kijio chako, fanya mambo yako mengine ya uchumi, mambo ya siasa haya waachieni wao wenyewe. Mtu akija mwambie mimi chama changu ni Chama cha Mapinduzi, nikienda nitapiga kura, nitarudi nyumbani. Mambo ya kupigania huko, unawatafutia watu riziki huko juu wapate wao, wewe unaendelea kuganga njaa, tuachane nayo. Kwa sababu hili jimbo lilishikwa na hawa wapinzani miaka mingi. Kitu gani kipya kilichokuwepo hapa Nungwi? Kilichokuja kipya labda. Si liliwahi kushikwa ili chini ya wapinzani jimbo la Nungwi, au mmesahau? Je, kuna kipya kipi kilichofanywa? Sasa kama hakuna, kuna haja gani ya kudanganywa? Tunawatengenezea wao tu, wao wanafaidika, nyie mnaendelea kuganga njaa. Kwa hiyo ndo yale kwa yale, wanakwambia mume unayemjua ni bora kuliko usiyemjua, kwa sababu utasema huyu manake ana hivi ana hivi, na mwacha naenda kumchukua mwingine, huyu anakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tuendelee kukiweka madarakani Chama cha Mapinduzi, na mimi nitafurahi siku nikikuta bendera hapa, bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na hata siku mtakayobandika, alikeni watu mnaowajua, wanakuja wanasimika bendera hapo vizuri. CCM oyee! Na baada ya kusema hayo, labda niongeze kwenye michezo. Niliwaambia mimi ni mdau mzuri sana wa michezo.
Simu haji.
Tutakuja, tutakaa, tutapanga. Tunaweza tukatafuta hata watu ambao wanaweza tukaja tukabadilishana nao mpira wa kutoka nchi za nje, wa kutoka sehemu yoyote. Wanakuja hapa, mnacheza, wanafundisha mpira wao wa nje, na nyie mnatoka, munaenda, mnafundisha mpira wa huku, mnabadilishana mawazo. Lakini pia kwa bahati nzuri, kwa sababu vitu, unajua vitu vingi ni kuvipanga na vitu vingi unatakiwa utumie akili tu. Kwa Nungwi hii tuna wazungu wengi sana huku na wanatafuta nini wasaidie. Sasa kama sisi tutakuwa tupo kwa pamoja na tupo hivi timu, sisi wenyewe tumeshindwa, tukafanya pale tulipoweza, tuliposhindwa tutaalika wenzetu tusaidieni hapa, mambo yanaenda. Mimi nina hakika jezi tutapata, mipira tutapata, na kila tunachokihitaji.
Mzee
Lakini tuwe na umoja, ushirikiano na kutiana moyo.
piga kofi.
Suleiman Haji Vuai ni mwenyekiti wa UVCCM jimbo la Nungwi, akawa na haya kusema katika hafla hiyo.
Mwenyekiti wa UWT tukamuomba aweze kutusaidia hili ili tuweze kufika malengo, na kwa leo tunashukuru Kwamba mwenyekiti wa UWT kapambana na jambo hili, akakoma na jambo hili, akatuahidi jambo hili kwa muda mchache tu, na leo hii ametufanikishia. Kwa hiyo tumpigie makofi mwenyekiti wa UWT.
Yusuf Abdallah Mcha anaelezea jinsi ilivyoanzishwa maskani yao pamoja na mafanikio na changamoto zinazowakabili katika maskani yao.
Risala fupi ya shukrani kwa msaada wa TV na king'amuzi. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM, ndugu katibu wa wadi CCM, ndugu wana maskani ya Milimauni, ndugu mwenyekiti wa baraza la vijana shehia ya Kiungani, wageni waalikwa na wote mliohudhuria, natumai ni wazima wa afya na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu kwako na kwa wafanyakazi wako pia kwa kutukubalia ombi letu na kufika hapa katika maskani yetu ya Milimauni. Tunashukuru kukaa pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, maskani hii imeanzishwa tangu tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023 na ina vijana takriban ya 45 ambao wanajishughulisha na mambo ya kiuchumi na kijamii. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa umeacha shughuli nyingi za kiofisi na ukakubali kuchukua muda wako kuja kujumuika nasi katika hafla hii ya kutupatia msaada wako wa TV na king'amuzi. Ndugu mgeni rasmi, kwa pamoja tunasema asante sana. Mungu akubariki na akujalie kila la jema, akutimizie haja ya moyo wako. Amin. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, maskani ya Milimauni imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwaweka baadhi ya vijana pamoja na kutoa elimu kuhusu athari za utumiaji wa unga na madawa ya kulevya. Maskani imefanikiwa kuongeza wataalamu bora wenye uweledi mkubwa na fani za mpira wa miguu. Imesaidia pia kutengeneza undugu, umoja, mashirikiano pindipo mwenzetu akitokea na matatizo yoyote. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, siku zote penye mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo zifuatazo ni changamoto zinazotukabili. Ya kwanza, upungufu wa vifaa vya michezo kama vile jezi, mipira, vifaa vya mazoezi. Pili, ukosefu wa fedha za usajili wa ligi na za ndani na nje. Tatu, ukosefu wa mazingira madogo tunayokaa kutokana na idadi kubwa ya watu wanaongezeka kwa kasi katika maskani yetu. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kushirikiana vyema na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuipatia maskani yetu TV na king'amuzi. Tunayo matumaini makubwa kwako kwamba changamoto zetu utazipatia ufumbuzi. Mwisho, na kuomba mwenyekiti wa UVCCM jimbo la Nungwi uweze kumuinua mgeni rasmi ili aweze kusema machache. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ziara anazofanya mwenyekiti wa UWT wilaya Kaskazini A mkoa Kaskazini Unguja mara kwa mara inawapa faraja kubwa vijana wa CCM katika jimbo la Nungwi na kupata hamasa ya kukilinda na kukitetea chama chao, hususan kwa viongozi wa UWT ambao wanawapa sapoti kubwa vijana katika kukiimarisha chama hicho, hususan kwa viongozi wa UWT ambao wanawapa sapoti kubwa vijana katika kukiimarisha chama hicho. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.